Kwa nini watu hawana maji? Mita tu.
Mheshimiwa, wakati tunajenga mradi huu wa World Vision tulipata kidogo changamoto ya budget na ndio maana tukawa hatujafikisha baadhi ya maeneo, lakini tulikuwa tumeendelea na zoezi la usanifu ili tukimaliza tukipata fedha tukaongeze huduma kwa maeneo kadiri ya uhitaji.
Kwani sera inasemaje?
Sera inahitaji watu wote wafikiwe na maji mita 400 kutoka kwenye makazi yao.
Sasa leo mpaka hapa maji yamefika, kwani wizara imewaletea bajeti yote?
Hapana Mheshimiwa,
Sasa hii mipira ambayo mmeilaza watu wapate maji, mmeitoa wapi?
mipira kwa sasa tumeiazima kutoka kwenye mradi mwingine.
Kwa nini hamkuazima katika kipindi kingine?
Mheshimiwa, nikiri.
Hapana, nisikilize. Ina maana kama Mheshimiwa Rais asingeandika message, manake wananchi hawa kwa Mungu miaka yote wangeteseka juu ya maji. Kazi unaitaka huitaki.
Mheshimiwa, naitaka kazi.
Sasa maana yake ndio Mheshimiwa Rais ameandika baada mwanahabari kutoa taarifa. Kama asingetoa taarifa, maana yake hawa maji wangepata mwaka gani? Maana yake mimi nafika hapa mitaro imekwisha chimbwa, nasikia maji ya sasa hivi yameshafika mpaka hapo kwenye magari. Nataka niwaambie, sina lugha nyingine. Wahandisi wa maji, msizoee shida za wananchi. Serikali imetimiza wajibu kwa kushirikiana na wadau wetu. Mradi upo pale, maji yapo mengi, nimepanda mpaka kwenye tenki hapa muda mfupi sana. Nataka niwape maelekezo ya kwamba maji yale yafike hapa, lakini na taasisi ambazo zilizokuwepo hapa, misikiti pamoja na makanisa, yaunganishiwe maji. Si unanielewa vizuri?
Nimekuelewa Mheshimiwa.
Hii kazi wala sio kubwa, ni kazi ya siku mbili, kazi ya siku tatu, na wala haifiki siku tatu, kwa sababu mimi nafahamu mambo haya ya maji. Mimi wewe nakupa siku 7 kabisa, kwa sababu mkiweka tu hapa alafu mimi niondoke ya maji kesho hakuna, itakuwa haina maana yote. Watengenezee raiza, waekee tenki kubwa lita 10,000, lita ngapi, ili waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Nimepata taarifa mtandaoni ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akinielekeza kwamba katika eneo hili la Kwamungo mna changamoto ya maji, na akanitaka niweze kufika pamoja na timu yangu. Nimefika, lakini kubwa mimi sitaki kuzungumza mengi sana wazazi wangu, ambacho ninachotaka kukisema mbele yenu ni waombe radhi sana sana.
Na kuomba waziri, ujumbe huu na kauli yangu mwakishe Mama Samia mitano kwake. Kama mimi tangu nizaliwe mpaka sasa hivi na miaka 53, maji niliyokuwa nakunywa na maji yalikuwa nakunywa babangu na mamangu ni kisima kile. Mheshimiwa Waziri, nimefika mpaka pale na nimekuonesha. Leo hii Mama Samia ameiona klipu hii jana, leo uko hapa kwa Mungu, uko KwaMsisi. Nikushukuru sana waziri.